Kupata goli kupitia kwa Bukenya, lakini akipokea pasi safi kutoka kwa Ali Ramadhani, huku Henok Inonga Baka akimjibu kwa pasi safi kutoka kwa Mohamed Hussein. Mabeki wote wakati leo hii wakifunga katika mchezo huu. Bado dakika 45, lakini tuchukue nafasi hii na sisi hapa studio kuweza kujadili mchezo huu ambao tumeusikia kutoka pale Bukoba. Geoffrey Mwamnyanyi, Mohamed Simbaoranga, Michael Yela pamoja na Salama Ngale. Yapo mambo ambayo Mwamnyanyi uliyagusia kabla tujakwenda kwenye mchezo wenyewe husika. Mengi yameonekana ikiwemo kadi ya njano ambayo imeonyeshwa Abdallah Mfuko, lakini mchezo kwa ujumla wake Simba wameonekana wameanza kwa tempo ya juu, Kagera nao pia wakawajibu kwa staili hiyo hiyo.
Yeah, ni unajua ni tabia tu zile za wachezaji, na kwenye pre-game analysis kabla ya mchezo kuanza, kuna vitu ambavyo ukiwa unaviona kwa wachezaji na kwa timu lazima uwezekano wa kutokea unakuwa ni mkubwa, unawezekana. Nisema sababu ya Mfuko kupata kadi ya njano na pengine Sadio Kanouté pia anaweza kaja kupata kadi ya njano. Sababu ni hiyo ambayo imeonekana wakati Chama anachukua mpira anataka kuondoka, uwezo wake wa mnyumbuliko si mkubwa sana, na ukishakuwa hivyo, manake kwenye matukio yote ya transition au ya kugombea mpira 1v1 lazima utakuwa unachelewa, na ukichelewa kwa intensity ya mchezo ambao tulikuwa tunaitegemea, lazima vitu kama hivi viweze kufanyaje, viweze kutokea. Goli la kwanza linafungwa, unaona ni makosa ya kiulinzi ya Simba. Mpira unapigwa kwenye near post, aliyepaswa kufanya clearance nafikiri kwa ni John Raphael Bocco ambaye kakaa kwenye hilo eneo. Lakini unajua mara nyingi tunasema wachezaji wanaocheza kwenye eneo la ushambuliaji huwa wachache sana wenye uwezo wa kubalance zile instincts, zile hisia za kufikiria kwamba saa hizi nazuia nijibadilishe kuwa ni mzuiaji 100% au sasa hivi ninashambulia basi nitoke kwenye kushambulia, nitoke kwenye kuzuia niwe mshambuliaji 100%. Kwa hiyo John Bocco nafikiri alikuwa anategemea zaidi mpira ambao utakuja kwenye kimo cha juu aruke, lakini hakufikiria kama utakuja mpira kwenye eneo la bega lake ili aweze kwenda kuucheza. Kwa hiyo akachelewa kufanya reaction ya mwili wake kwenda kumdisturb ambaye ni mfungaji wa goli, na yeye mfungaji wa goli akatumia advantage hiyo, mpira umekuja kwenye eneo lake kama cross pass, akaubadilishia njia kidogo tu kaenda kwenye far post na likawa goli. Kwa goli la Simba nafikiri kabla hajafungwa tulikuwa tunatazama na Salama, nikawa nimewaambia kwamba goli hilo, kwa sababu jinsi ambavyo Kagera walikuwa wamejipanga, walikuwa wanamtazama zaidi John Raphael Bocco pamoja na Moses Phiri, ambao kimsingi walikuwa wanaonekana wako zaidi kwenye near post na eneo la katikati, lakini ulikuwa unaangalia jinsi ambavyo wameacha ile space ya kukimbia nyuma ya migongo yao, ambapo Enoki alikuwa anaonekana anaweza kupita kwenye hilo eneo. Kwa hiyo mpigaji alifanikiwa kuvusha mpira kwenye eneo ambalo ilikuwa ni anticipated, lilifikirika kwamba ni eneo linaweza kushambuliwa. Kuvuka nyuma ya mgongo maana yake ni kwamba unageuziwa mawazo. Sehemu uliofikiria mpira utaletwa haujaletwa, umeletwa nyuma ya sehemu ambayo ulikuwa hauifikirii. Kichwa anachokipiga Enoki kilikuwa ni kigumu sana kwa magolikipa kudaka. Hata ukiwa pale golini, mpira wa kudundishwa si mwepesi sana kuweza kuchezwa. Tunachofurahia kwenye hii mechi ni battle iliyopo katikati, eneo ambalo anacheza Seseme, anacheza Kagawa pamoja na nani?
Ali Ramadhani.
Noti
Kwa upande wa Simba, kwa upande wa Kagera, kikosi
Kagera na nanili na Dunia Yusufu wamekuwa ule utatu wao umeendelea kuthibitika kwenye ubora wao, na nafikiri ndio maana unaona hata Mzamiru Yassin pamoja na Sadio Kanouté wana kazi kubwa sana ya kuweza kucheza.
Yusufu.
Kitu ambacho kinatunyima ladha ya huu mchezo nafikiri ni size ya pitch ya Kaitaba. Haitoi fursa kubwa sana kwa mipira mirefu kupigwa na kukimbia. Kwa hiyo timu zote mbili zinalazimika kucheza mpira wa haraka haraka kwa pasi fupi fupi, au kama unapiga pasi kwenye maeneo ya half space au kwenye touchline, basi upige kwa mipira ambayo itakuwa ina makadirio sahihi kwa watu kukimbia, kwa sababu ni mchezo ambao una pace, una kasi kubwa. Transition zinapofanyika na uwanja ni mdogo, pasi ikipigwa kwenye eneo unajikuta tayari mpira umeshatoka. Kwa hiyo bado tunafikiria eneo ambalo litaendelea kuamua matokeo itakuwa ni eneo la katikati ambalo timu Yote itakayovuka kutokea kwenye eneo la katikati likatumia touchline vizuri kwa watu ambao wanapita pembeni, hasa ma fullback ambao wanageuka kuwa kama ma wingbacks, ndio timu ambayo itatengeneza nafasi na magoli mengine yanaweza kupatikana kwa kadiri ambavyo miili itakuwa inapunguza uhimilivu wa kiuchezaji, kwa maana ya kupunguza endurance. Kama watapunguza, nafikiri anayeongeza makosa ndiye ambaye atakayeadhibiwa.
Sasa ndiye ambaye atakayeadhibiwa. Yapo makosa ambayo alikuwa anafanywa pia Simba Oranga. Ukijaribu kutazama safu ya ulinzi wa Simba amefanya makosa mengi sana, inawezekana hawajaadhibiwa yote, hususan kwa Henock Inonga ameonekana leo kuna makosa mengi anayofanya,
Yeah, ni makosa mengi na ndio maana hata aina ya goli ambayo imefungwa unaweza ukasema walifanya makosa makubwa defense ya Simba, manake ukiona mpaka wanafunga goli la set pieces kama lile, manake kuna changamoto katika eneo zima la kufanya marking, hasa kwa mtu mmoja mmoja. Hata aina ya goli ambayo imefungwa unaweza kuona kuna muda walijirundika sehemu moja mabeki wa kati kwenda kumkaba Meshack Mwamita na kumwacha Deus Bukenya kuwa peke yake, baadaye akaenda kufanya ile kazi ambaye hajafanya kwa ufanisi mkubwa sana, lakini unaweza kuona kuna kipindi wanajikuta wanapoteza mipira ya mara kwa mara, kitu ambacho kama wangekuwa makini kwa Kagera Sugar basi wangeitumia nafasi kama ile kupata magoli la pili. Na unaweza kuona kuna kipindi hata eneo la mwanzo mwa mchezo lilikuwa ni hali hiyo, lakini baadaye walienda wakaimarika wakaanza kurejea katika mchezo. Lakini kwa msingi makosa ni ya timu zote mbili, kwa upande wa Kagera na Simba, maanake ukiangalia aina ya magoli yanafanana waliofungwa, lakini vile vile unaweza kuona kuna kipindi wanafanya makosa binafsi ya mtu mmoja mmoja, hasa kwa defense ya timu zote mbili, kwa Simba na Kagera Sugar, na unaweza kuona inawezekana.
wameshindwa kutamba mbele ya Simba. Tathmini yako Salama Ngale katika kipindi cha pili, tukishuhudia Simba wakija kwa kasi sana kuliko walivyoanza kwenye kipindi cha kwanza, lakini pia tukishuhudia rafu nyingi zikichezwa na mwamuzi akuwa mchoyo kwenye kutoa kadi.
Mechi ilikuwa nzuri na utasifia mpango kazi kwa walimu wa pande zote mbili. Utarejea kwa mwalimu Mecky Maxime kwa wa Kagera Sugar, alikuwa na mpango mzuri kwanza wa kumheshimu Simba, lakini kwenda kushambulia kwa wakati, lakini kutengeneza katika baadhi ya maeneo ambayo Simba amekuwa akidominate ama anafanya vizuri, kwenda kumwekea mtego kwa kuongeza idadi ya mchezaji mmoja ama kutengeneza tu hali ya Simba kutokuwa huru katika eneo la kiungo, eneo ambalo amekuwa akicheza Sadio Kanouté pamoja na Mzamiru Yassin. Ukirudi kwa upande wa Kagera, unaona wameweka wachezaji ambao walikuwa wanawazidi kwenye namba kiuchezaji, kwa maana Abdallah Seseme, Yusufu Dunia, lakini pia utakuja kumwangalia Eric Mwijage alikuwa anaingia kwenye hilo kapu, lakini pia Ali Ramadhani alikuwa anasogea katika hayo maeneo. Kwa hiyo unaweza ukatazama namna gani ambavyo Kagera walikuwa wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa, lakini hata ukirudi kwenye kupishana kwa maana ya maeneo ya pembeni, ukiwaangalia Simba wamekuwa wakitegemea fullbacks zao kufanya kazi, lakini unamuona Shomari Kapombe kipindi cha pili muda mwingi alikuwa yuko kwenye nusu yao na akisubiri mipira kwa ajili ya kushtukiza ama kutembea kwa nyakati fulani ili kuto kuruhusu hatari pengine fika katika nusu yao.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu pia kudhoofisha mashambulizi kwa upande wa Simba. Tazama eneo la mshambuliaji John Raphael Bocco hakuwa na nyakati nzuri za kugusa mipira, timing yake pia haikuwa nzuri, kidogo alionekana kuwa mzito. Moses Phiri amechezewa rafu nyingi sana ambazo unaona kabisa ilikuwa ni changamoto kwake yeye pengine kuendelea kuenda ama hata kufika ile dakika 70 au 80, na kama vile mwalimu alichelewa kumtoa. Sako pia hakuwa na nyakati nzuri. Kwa hiyo ni mechi ambayo Kagera wastadi Simba wa kutosha, wakaja na mpango kazi ambao ulikuwa mzuri kwa upande wao, lakini Simba unaona baada ya kutoka nyuma waliweza kurudisha goli iliwaongezea confidence na kuwashambulia mara kwa mara, lakini bado haikuwa siku nzuri ama bahati yao kwa siku ya leo pengine kuondoka na alama tatu. Kwa hiyo leo iliandikwa Kagera aondoke na alama moja mbele ya Simba ikiwa nyumbani katika uwanja wa Kaitaba.
Naam, tumeshuhudia pia kuingia kwa Makame. Kumbuka kuna mmoja alikuwa anamuulizia kwamba Makame vipi, na kitu chochote ambacho alikwenda kubadilisha katikati mwa uwanja baada ya kuingia.
Mimi nafikiri Makame ni kama na bahati. Kwa nini? Kutokana na kuna madhambi ambayo alifanya zaidi ya mara mbili mara tatu, kama mwamuzi angeweza kumzawadia kadi nyekundu, lakini